Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Wilson Oruma ni miongoni mwa wachambuzi bora kwa sasa hapa Tanzania na alikuwa na tathmini fupi mara baada ya ushindi wa Simba wa goli 1-0 dhidi ya Vipers kutoka Uganda na kufufua matumaini ya kufuzu hatua ya robo fainali.
Kwanza cha muhimu ni kupata alama tatu hii leo. Yes, lakini nafikiri vitu vingine vinazungumzika. Nikisema vitu vingine vinazungumzika, kwa wale ambao wamesoma Cuba wanaweza kanielewa. Yes, kwamba kwa mnyama hii leo muhimu ilikuwa ni kupata hizo alama tatu. Lakini performance haikuwa kivile. Yes, performance haikuwa kivile. Bado mnyama anajitafuta, bado mnyama anasaka namna ambavyo anaweza akapata alama tatu, lakini pia akapata performance nzuri. Si mnaelewa? Hiyo bado ni changamoto. Vipers kwa namna ambavyo wamecheza waliwapa Simba swali gumu sana kwenye namna ya kuweza kuwasumbua, I mean kuweza kuwafungua. Ukiangalia muundo wao kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza ilikuwa ni 4-4-2 ambayo ilikuwa ni compact sana, lakini sometimes walikuwa wanazuia na watu watano kwenye eneo lao la mwisho, na hii ni kwa sababu Simba na wenyewe walikuwa wanashambulia na watu wanne. Watu wanne maanake hapo unamzungumzia Moses Phiri, unamzungumzia Sakho, unamzungumzia Chama, unamzungumzia Saido Ntibazonkiza. So dhidi ya watu watano wa Vipers ilikuwa ni mtihani mzito sana kwa Simba kuweza kuwafungua kwa sababu kwanza Simba walikuwa slow sana kwenye eneo la mwisho in terms ya passing, in terms ya movement za kwao, lakini pia nimekuwa nikizungumza mara nyingi Simba kukosa balance kwenye eneo lao la kushambulia kwa sababu ya kuwa na players wengi ambao wana profile moja, sio? Na nikisema wachezaji wengi ambao wako na profile moja, nazungumza kwa mfano una Chama, una Sakho, una Saido kwenye eneo la kushambulia. Kwangu mimi hawa ni players ambao wana profile moja. So basically ukienda kushambulia, kwenye kanuni za kushambulia ni kwamba lazima utahitaji watu ambao wana uwezo wa kuupanua ama kustretch uwanja. Umeelewa? So kwa muundo na uchezaji wa Simba hii leo walihitaji zaidi fullback ziweze kutoa hizo option kwa maana ya Kapombe na Shabalala, lakini sometimes hicho kitu kilikuwa hakifanyiki, so ilikuwa ni ngumu sana kuweza kutengeneza hayo mashambulizi na momenti nyingi za kufunga. Lakini pia hata ukiangalia once Simba shambulizi likiwa limeshavunjika, bado unaona Vipers kulikuwa na wepesi kutoka kwenye eneo lao na kwenda kuwashambulia Simba. Huwa tunasema kwamba haipaswi kuzidi sekunde 8 wasi mpinzani kisha kuwa amewini mpira kurejesha mpira kwenye himaya yako, lakini Simba sometimes inaruhusu mpaka dakika 2 mpinzani bado anakuwa yuko na mpira. So hiyo ni changamoto ambayo kuendelea mbele mwalimu anapaswa kuirekebisha. Lakini pia umeona kama zibaki kama dakika 6 hivi au 7 game kumalizika, unaona wachezaji walikuwa hawana hamu kabisa ya kuendelea na game. Aishi amekamata mpira lakini hakuna options kwa maana ya watu ambao wanahitaji mpira. So kama ambavyo nimezungumza, muhimu zaidi hii leo ni kuweza kupata alama tatu ambazo zimepatikana, hasa ukizingatia Horoya na mwenyewe amepoteza mchezo dhidi ya Raja. So ni namna ambavyo Simba sasa anaweza akajipanga, umeelewa? Lakini huko mbele ni pagumu, umeelewa? Kwa sababu hapa tunazungumza possibility ya kuweza kwenda quarter finals, sio? Huko huwezi kukutana na Vipers, unakutana na watu ambao wana quality kubwa, so mnyama anapaswa kujipanga. Lakini kama ambavyo nimezungumza awali kwamba muhimu hii leo ilikuwa ni kupata alama tatu.
Oruma, kwa unavyoona umeeleza changamoto nyingi ambazo Simba amecheza. Kwa unavyoona shida ndikuwa nini? Shida ni kocha, wachezaji?
No. Kwa muda ambao Robertinho amekuwa na timu, kwangu itakuwa ni vigumu sana kumlaumu mwalimu. Umeelewa?
Kwangu nitakuwa ni vigumu sana kumlaumu mwalimu kwa sababu mwalimu bado ana muda mfupi, bado anajaribu kuingiza vitu kwenye timu, anajaribu kuingiza idea za kwake, anajaribu kuingiza falsafa za kwake. So itakuwa ni ngumu sana kuweza kumlaumu mwalimu. Nafikiri bado changamoto itakuwa Simba bado inaunga taratibu taratibu. Like,
Ni muda gani unafikiri utakuwa sahihi? Kwa sasa hivi watu watakuwa wanasema wana haki ya kumjaji mwalimu au kuto kumjaji mwalimu. Ni muda gani utakuwa sahihi?
time frame inaweza kachukua hata miezi mitatu minne. Mwalimu inaweza ikawa kwa wakati huo tayari ameshakuwa ameingiza kitu chake kwenye
Wadau mbalimbali wanasema kwamba Jean Baleke alivyoingizwa baada ya kufanyiwa substitution mchezaji mwingine wa Simba, alivyoingizwa aliongeza kitu kama aliongeza mashambulizi zaidi langoni mwa Vipers.
timu.
Unadhani labda angemuingiza mapema zaidi ama angemtumia kama namba 9 toka mwanzoni akimwacha Phiri nje, ingeongeza kitu zaidi ambacho walipata katika mchezo wa leo?
No, mimi sifikiri hivyo kwamba Baleke ameleta kitu tofauti na kile ambacho Phiri alikuwa anakileta kwenye mchezo. To me, nikifanya comparison ya hawa watu wawili kwa maana ya Phiri na Jean Baleke, bado Phiri ni striker mzuri zaidi kuliko vile ambavyo Jean Baleke anaweza akaofa kwenye timu. Umeelewa? Mwanzo nimezungumza changamoto kwa ujumla kwenye eneo la kushambulia la Simba kwamba tumii kwa namna ambavyo naliona lina wachezaji wengi ambao wako na profile moja. So umeelewa? So balancing kwenye eneo la kushambulia bado mwalimu anapaswa kuifuata. Baadaye nilifurahi wakati anaingia Banda. Lakini kile ambacho nilikitegemea kwa Banda kwamba ataenda zaidi kuupanua na kustretch uwanja sikukiona. Bado Banda na mwenyewe alikuwa anacheza vile vile ambavyo Chama alikuwa anacheza, vile vile Sakho ambavyo alikuwa anacheza, vile vile Saido alivyokuwa anacheza. Umeelewa? So bado hiyo changamoto kwenye eneo la kushambulia Simba, hasa ukikutana na defensive structure kama ya Vipers. Vipers walikuwa very stubborn, very compact, walikuwa organized. Watu watano, watu wanne wanaacha mtu mmoja mbele. Unahitaji kuwa na watu wa maana, unahitaji kuwa na balance ya kutosha kwenye eneo la kushambulia ili kuweza kuwafungua na kutengeneza nafasi nyingi za kufunga.
Oroma na ufalme umeendelea kubaki kwa Chama. Inaonekana kama ndo mchezaji bora katika mchezo wa leo. Nikikupa nafasi wewe kesho redioni ukiulizwa mchezaji bora katika mchezo wa leo unaweza na kwa nini?
Of course it has to be Clatous Chota Chama. Achilia mbali kwamba alifunga bao zuri sana, bao ambalo lilikuwa linahitaji utulivu, lakini pia overall performance ya kwake nafikiri ilikuwa ni nzuri sana. Ni mtu ambaye alikuwa anafanya vitu vitokee angalau kwenye eneo la kushambulia la Simba. So kama umemchagua kama ni nyota wa mchezo huu, na mimi naungana na wewe kwamba Clatous Chama hii leo anastahili kupewa hayo maua. Yeah.
Wapi Pape Sakho anafeli? Kwa sababu tumeona akiwa uwanjani mikimbio, kila mtu anamsifia kwa aina yake, lakini bado kama ambavyo alikuja ule moto kuweka mabao kambani haupo.
Sakho amekuwa hana consistency. Yes, hana consistency. Mechi ya leo anaweza akakupa 8%, kesho akakupa 3%. Unajua bora ingekuwa inatoka 8% alafu anakupa 6%. Ni karibu. Unaelewa? Lakini leo anakupa 8, kesho anakupa 3%. Kwa hiyo amekuwa hana hiyo consistency. Nafikiri pia lazima tuzungumze changamoto Simba ambayo wako nayo ya kubadilisha kocha kila msimu. Ni kitu ambacho hakiwezi kusaidia maendeleo ya mchezaji, kuweza kupandisha kiwango cha mchezaji mmoja mmoja. Umeelewa? So lazima ifike hatua Simba hilo alione, wamwamini mwalimu, wampe project ili mwisho wa siku tuweze kumfanyia analysis kwamba huyu mwalimu, kwa sababu moja kati ya sifa ya mwalimu anapaswa kuwa na uwezo wa kuendeleza kipaji cha mchezaji, kukuza uwezo wa mchezaji. Umeelewa? Hasa kama hii leo tunaona kiwango cha Sakho kinakuwa hivi, maana yake ni kwamba hajawa na muda mzuri na mwalimu, muda wa kutosha I mean. So, umeelewa? So nafikiri hiyo Simba anapaswa kulifanyia kazi. Mwalimu huyu ni mpya. Nimesikia mashabiki wanaanza kupaniki kwamba huyu mwalimu hafai. Nafikiri Kubadilisha mwalimu kila wakati haiwezi kuisaidia Simba Sports. Sawa, wanapaswa kumpa muda mwalimu. Mwalimu anatakiwa kuwa na muda mzuri kwenye kiwanja cha mazoezi. Mwalimu yote duniani anapaswa kuwa na muda wa kutosha kwenye kiwanja cha mazoezi ili kuweka vitu vyake kwenye kikosi, kuweka idea zake kwa wachezaji, na mwisho wa siku unaweza kuwa na nafasi nzuri ya kumfanyia huyo mtu analysis kwamba anao uwezo au hana uwezo. Lakini so far kwa sasa kila baada ya mwaka unakuwa na kocha, kila baada ya mwaka unakuwa na kocha. Nafikiri itaathiri maendeleo ya mchezaji mmoja mmoja.
Alama 6 zinatosha kusema kwamba Simba sasa nafasi ya kwenda robo finali inawezekana, kwa sababu bado kuna mchezo hapa dhidi ya Horoya, bado kuna mchezo Morocco dhidi ya Raja Casablanca.
Oruma,
Nafikiri technically mechi ya Raja tumeshaitoa.
Kwa nini? Mbona Yanga walishinda ugenini?
Ah, mama, wale watu sio mchezo.
No.
Wale Raja sio mchezo. Performance hii wenyewe unaiona namna ambavyo ilivyo. Yaani performance ya kuchochea moto.
Kwamba Simba walichochelewa
Umeelewa? Yaani performance ya kuchochea moto. Huwezi kuomba nyakati kama hizi kukutana na Raja. Kama Simba anaweza kaenda na kupata matokeo, it's well and good. Inaweza ikatokea kwa sababu ni football, lakini hiyo mechi tunaitoa tunaweka pembeni. Ambazo mechi tulikuwa tunapiga mahesabu na hizi mechi mbili, mechi ya Vipers na mechi ya Horoya. Yes, kama Simba anaweza akapata maximum point, manake Simba atakuwa na nafasi. Yes, Horoya akafungwa hii leo, manake anasalia na alama 4. Sio?
No.
Simba anakwenda anakuwa na alama 6. Umeelewa? So hiyo advantage ipo. Horoya atamsubiri Vipers nyumbani, day after atakuja away dhidi ya Simba Sports. So nafikiri nafasi Simba amejiweka kwenye mazingira kwamba uwezekano upo wa kwenda quarter finals.
Oruma, tulimwona kocha wa zamani wa Chelsea ambaye sasa hivi ni kocha wa timu ya taifa ya Zambia akija hapa, na inaaminika amekuja kuangalia wachezaji wake wa Zambia kwa maana Moses Phiri pamoja na Clatous Chota Chama. Kwa performance ya Chama, kwa performance ya Moses Phiri, unaamini atawajumlisha katika kikosi kijacho cha kufuzu AFCON?
Oh, nafikiri kwa mfano Moses Phiri. Moses Phiri ametoka kwenye majeruhi. Nafikiri kuweza kumjudge kwa sasa kama mwalimu anamwangalia kwa sasa hivi anaweza simjumuishe, lakini kama ni mtu ambaye anamfahamu kwa siku nyingi, kwa maana ya performance yake kwa ujumla, anaweza akamconsider. Lakini of recently, kwa sababu national team inachaguliwa kulingana na current performance, umeelewa? Sasa current performance ya Phiri nafikiri bado haijawa, bado anajitafuta, ametoka kwenye injuries, lakini Clatous Chama nafikiri alikuwa na performance nzuri. So kama mwalimu anaweza akawa na uhitaji naye, nafikiri anaweza akamjumuisha kwenye kikosi cha national team.